Hawa wanaojituma na kuhangaika kwa ajili ya watoto wao ndio wapewe kipaumbele, sio walevi walevi hawa. Unajua unakuwa na taifa ambalo watu wa ovyo ndio wanakuwa maarufu, alafu watu wa maana hawajulikani hata walipo. Hauwezi kuwa na taifa lina promote watu wa ovyo wanakuwa eti mpaka ma brand ambassador, alafu nategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana. Na ningewasihi sana waandishi wa habari, wakina mama kama hawa wanaojituma na kuhangaika kwa ajili ya watoto wao ndio wapewe kipaumbele, sio hao walevi walevi hawa. Yaani unajua unakuwa na taifa ambalo watu wa ovyo ndio wanakuwa maarufu, alafu watu wa maana hawajulikani hata walipo. Hauwezi kuwa na taifa lina promote watu wa ovyo wanakuwa eti mpaka ma brand ambassador, alafu nategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mbali. Wakina mama kama hawa wanaojituma na kuhangaika kwa ajili ya watoto wao ndio wapewe kipaumbele, sio hao walevi walevi hawa. Yaani unajua unakuwa na taifa ambalo watu wa ovyo ndio wanakuwa maarufu, alafu watu wa maana hawajulikani hata walipo.
Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida yetu, usisahau kusubscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi kuhusiana na habari yetu ya leo, ambayo habari yetu ya leo inaweza kusema kuhusiana na maneno ambayo kidogo Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye aliweza kuhudhuria katika hafla ya Tokomeza Zero pale jijini Dar es Salaam Mlimani City, hafla hiyo ambayo ilikuwa imeandaliwa na Jokate Mwegelo. Basi ndugu mtazamaji wangu, tu ni kwamba maneno aliyoweza kuongea Mheshimiwa RC Paul Makonda kidogo inawezekana alikuwa ameteleza, lakini basi ndugu mtazamaji wangu ni kwamba kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya watu mashuhuri waliweza kumpa pole mheshimiwa huyu ambaye anajiita Pierre mzee wa Liquid. Moja ya watu ambao wameweza kumuongelea bwana Pierre ni pamoja na waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, yeye ambapo aliweza kufunguka kwamba sio kila mtu atasoma, wengine wanasomea uhandisi, wengine madaktari, lakini baada ya vitu vyote hivyo vigumu, kuna watu wanatakiwa wapate muda wa kufurahi, kuna watu wanatakiwa kupata muda wa kurelax. Ndo hapo ambapo unakutana na watu kama kina Pierre watakufurahisha. Basi ndugu mtazamaji wangu, mtu mwingine aliyeweza kumpatia maneno ya huruma bwana Pierre ni muigizaji ambaye ni maarufu sana ambaye anaitwa Madam Wema Sepetu. Wema Sepetu yeye aliweza kusema kwamba roho ya imani imenijia sana after kuiona hii picha. Da, akaonekana amejibu kwa masikitiko. Lakini ndugu mtazamaji wangu, mtu mwingine ni Faiza Ali. Faiza Ali kama unavyoweza kumfahamu ni mwanadada machachari ambaye amekuwa akijitafutia maisha yake na anafanya umachinga wa kishua ambavyo anaweza kuita yeye. Yeye aliweza kusema kwamba wewe sio mtu wa hovyo hovyo. Kuna tofauti kati ya watu na maana na watu maarufu. Jamani, nini hamjui kutofautisha? Baadaye akamalizia I love you Pierre. Lakini pia kuna mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula Kajala. Paula Kajala yeye naye aliweza kusema mimi nampenda sana huyu baba. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda ni kwamba aliweza kumuita kijana huyu Pierre kwamba ni mtu wa ovyo ovyo, kuhusiana na umaarufu wake ambao anajizolea wa kunywa pombe. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba Mheshimiwa Paul Makonda alitoa ofa ya nusu bei ambapo timu ya taifa ingeshinda basi pombe zingekuwa nusu bei na kila mtu angekunywa na kulewa. Lakini pia swala hilo Mheshimiwa Paul Makonda aliweza kuliombea samahani kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu baadhi ya watu walishindwa kufika makazini siku yake ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Baadaye lakini ndugu mtazamaji wangu, kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Pierre ameweza kuwa brand ambassador wa mambo mengi kwa sasa kufuatia umaarufu wake, na ni kwamba mchezaji wa Tottenham na raia wa nchini Kenya bwana Victor Wanyama pia ameweza kumwalika nchini Uingereza bwana Pierre, na ni kwamba aliweza kumwahidi kwamba angeweza kumlipia kila kitu, na safari yake haipo muda mrefu, ni muda mfupi tu bwana Pierre anaweza kwenda Uingereza. Lakini Pierre baada ya kutoka Uingereza, Pierre Liquid ataelekea katika nchi ya Marekani ambako pia na penyewe ataweza kwenda kula maisha. Lakini hayo yote bwana Pierre alichoweza kusema, bwana Pierre maneno aliyosema ni haya: nashukuru sana kwa uthamani mlionipa wa Tanzania, mmenisaidia, nimepiga hatua kwenye maisha yangu. Nilikuwa ni mtu wa furaha, nashukuru mmeniongezea sana furaha. Si kila mtu anapenda mafanikio yako, wengine huyachukia, lakini tukumbuke anayetoa riziki ni Mungu pekee. Jaribu kuvuta picha maisha yako ya miaka 10 iliyopita hadi leo hii umefanikiwa. Wakati sijithamini, Mungu alinipatia Watanzania kunipa uthamani. Ni wachache sana wanakumbuka walipotoka mara baada ya kupata mafanikio. Usimdharau mtu kutokana na madhaifu au kutokana na mafanikio yako. Muwe na siku ya Jumapili njema. Basi haya ndo maneno mazito ya bwana Pierre. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kuturn on notification